So glad to be here today.
Tuna furaha sana kuwa hapa siku ya leo.
And we want to say a very big thank you to Bishop Melio
Tungependa kutoa shukrani za dhati Askofu
for opening the doors of the church to us.
kwa kutufungulia mlango wa kanisa kwetu.
Not just today, but always.
Sio leo tu, lakini kila wakati.
We appreciate your partnership together.
Tunashukuru pia kwa hiyo partnership yetu pamoja nanyi.
I will let you sit. Just stand for a while. No, no, no. I said not yet.
Tusiketi chini, nitawaruhusu tuketi chini.
I'm going to be standing for the next 1 hour or more.
Mimi nitakuwa nasimama kwa muda wa lisali moja ama zaidi.
So stand with me a little bit.
Kwa hivyo simama nami kidogo.
We realize at Share World Global
Tumegundua kwamba Share World Global
that this work of evangelism,
ya kwamba hii kazi ya uinjilisti
of spreading the good news of Jesus Christ,
ya kushirikisha watu habari njema ya Yesu Kristo
is better done with the local churches.
ni na bora zaidi ikifanyika pia na makanisa ya mashinani.
I mean, we've only been here for 10 days.
Tumekuwa tu hapa kwa siku 10.
What have we done?
Kwa nini tumefanya?
How many people have we reached?
Ni watu wangapi tumeweza kufikia?
Yes, every day we were on the street, we were in the schools.
Ndio, kila siku tulikuwa pale nje mashinani tukihubiri.
But in a population of 40 million or more than,
Na kwa watu ambao ni milioni karibu 40,
we've not even reached 1,000 or maybe 10,000.
hata hatujafikia watu 1,000 ama 10,000.
Very soon we are living here.
Na hivi karibuni tunaondoka.
But you are always here.
Lakini nyinyi mko hapa kila wakati.
You are the best to reach this community.
Sisi ndio bora zaidi kufikia majirani.
And that is what we do at Share World Global.
Na hiyo ndio kazi ya mashughuli ya Share World Global.
To come alongside the local churches
Kushikana na makanisa yale yaliyo mashinani
so that we can save everybody
ili tuweze kufikia kila mtu kwa ajili ya Kristo.
for Christ. So thank you again, Bishop.
Asante tena Askofu.
Thanks for having us.
Asante kwa kutupokea.
I just want us to worship the Lord a little bit before we sit down.
Ningependa tumwabudu Bwana kwa ufupi kidogo kabla tuketi chini.
There's a song, my voice is not the best.
Kuna wimbo lakini labda sauti yake
It says, Wewe ni Mungu kuu.
kuku waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza
Yes, Lord. Waweza
yote, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Hakuna, hakuna. Father, that is our confession this morning,
Yes, Lord.
that there is no one like you,
Yes, Jesus.
that you are the Almighty God.
Yes, Lord.
We honor you.
Yes, Jesus.
Father, bless our time together as we look into the perfect law of liberty.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
May we encounter you in Jesus' name.
Yes, Lord. Amen.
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 Please be seated.
Tunaweza keti.
Giorgio is supposed to do what I'm doing,
Mkubwa wangu Jojo ndiye alipaswa kufanya kile ninafanya, lakini akaweza kunipa jukumu hili.
but he set me up for this. And because I still want to keep my job,
Na kwa sababu bado nataka kulinda kazi yangu,
I decided to be obedient.
nikakubali kutii.
Otherwise, he will send me back to Nigeria.
La Naweza nifuta kazi nirudi Nigeria.
Praise God.
Bwana asifiwe.
John chapter 4,
Yohana sura ya 4.
and I want us to read from verse 1 up to verse 10.
Ningependa nisome kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10.
John chapter 4.
Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 4.
The story of the Samaritan woman is a well-known story.
Hii ni hadithi ya mama Msamaria na ni hadithi inayojulikana sana.
And you know the thing about this story
Najua kitu moja kuhusu hii hadithi
is that there are many Samaritan women out there.
ni ya kwamba kuna wake wa Samaria wa nje wengi pale nje.
In fact, not just Samaritan women, there are many Samaritan men all over here.
Ya kwamba pia katika maeneo haya kuna waume wa Samaria
They are out there.
wako pale nje.
They are not just in Samaria.
Hawako tu pale Samaria,
They are in our community.
wako pia hapa kwa jamii yetu.
Men and women who have been battered by life.
Waume na kwa wake ambao wamesongwa na maisha,
Men and women who are struggling under the pressures of life.
watu ambao wanang'ang'ana chini kwa sababu ya maisha.
Mopel, Marcus, and myself,
Atunji, mimi na Marcus
we went out in this area last Thursday, Tuesday,
Tuesday tulienda kuhubiri pale nje Jumanne,
and we met many Samaritan women,
na tulipata Wasamaria wengi, Wasamaria waume wengi.
many Samaritan men. There's one person in particular that we met
Kuna mmoja ambaye tulikutana naye
who is a picture of the lady we are reading about today.
ambaye ni taswira ya huyu mama ambaye tunasoma leo, siku ya leo,
At the point of giving up.
katika mahali ambapo pa kukata tamaa.
She's, according to her,
Kulingana na yeye,
I'm just waiting for something to just take me away.
niko tu tayari kwa lolote litakalonipata.
And she's not talking about the rapture.
Hakuongei kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa.
Just something bad to happen, death.
Kitu yoyote mbaya ifanyike kama kifo hivi,
And then she wouldn't have to live with this misery again.
hataishi tena na hiyo kung'ang'ana tena.
She had given up on life.
Alikuwa amekata tamaa katika maisha.
She had become hopeless.
Alikuwa amekuwa bila matumaini.
Life has dealt terribly with her.
Maisha ilikuwa imemsukuma sana,
But then Jesus found her.
lakini Yesu akapatana naye.
We met her hopeless,
Tulimpata bila matumaini, akiwa hana msaada wowote.
helpless. But by the time we left her,
Lakini wakati tulikuwa tunaondoka,
she was full of joy again.
alikuwa amejawa na furaha.
The story we're about to read
Hadithi ya kifungu hiki ambacho tuko karibu kusoma
is about so many people in our community
ni kuhusu watu wengi sana katika jamii yetu
who are waiting for somebody to reach out to them.
ambaye wanasubiri mtu aweze kuwafikia.
If things are going well with you, congratulations.
Kama maisha inakuendea sawasawa, pongezi.
But there are so many that are not so privileged
Lakini kuna wengi ambao hawana hiyo fursa kama yako
to have what you and I have.
kukua ama kumiliki kile tulicho nacho.
So let's read together.
Ningeomba tusome pamoja.
John chapter 4 from verse 1.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
So therefore, when the Lord knew that the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John,
Kwa hiyo Bwana alipofahamu kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anawafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana Mbatizaji,
though Jesus himself did not baptize,
lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali ni wanafunzi wake.
but his disciples, he left Judea and departed again to Galilee.
Wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Pay attention to verse 4, I'm coming back to it.
Ningependa uzingatie sana mstari wa 4 maana tutarejelea.
But he needed to go through Samaria.
Naye alikuwa hana budi kupita katika katikati ya Samaria.
So he came to a city of Samaria, which is called Sychar,
Basi akafika katika mji wa Samaria ulioitwa Sikari,
near the plot of ground that Jacob gave to his son Joseph.
karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Now Jacob's well was there.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Jesus, therefore, being wearied from his journey, sat thus by the well. It was about the sixth hour.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink."
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
For his disciples had gone away into the city to buy food.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Then the woman of Samaria said to him, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman?"
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami mwanamke Msamaria?
For Jews have no dealings with Samaritans.
Maana Wayahudi hawakuchangamani na Wasamaria.
Verse 10, the last verse.
Mstari wa 10 ambayo ni mstari wa mwisho.
Jesus answered and said to her,
Yesu akamjibu akamwambia,
"If you knew the gift of God and who it is who says to you, give me a drink, you would have asked him and he would have given you living water."
Kama ungalijua karama ya Mungu naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai.
Father, we ask, O God, again,
Baba, tunaomba tena
unto you shall the gathering of your people be.
ya kwamba kwako ndilo kusanyiko la waaminio kwako.
We have come to see no man,
Tumekuja tusione mwanadamu yeyote, lakini tumekuja tupatane nawe.
but we have come to see you. May we encounter the word of life
Naomba tuweze kupatana na neno la uzima linaloleta wokovu, linaloleta uponyaji, linaloleta mageuzi.
that brings salvation, that brings healing, that brings transformation. Come, Holy Spirit,
Njoo Roho Mtakatifu,
take your rightful place.
chukua nafasi yako, hudumia na nenea kila moyo kwa jina la Yesu.
Speak to every heart. In Jesus' name.
Amina.
Amen.
Amen.
How do you change the world?
Je, unaweza badilisha aje ulimwengu?
Or maybe the world is too big.
Ama labda ulimwengu ni mkubwa sana.
How do you change Africa?
Je, unaweza badilisha Afrika namna gani?
Because in Africa we need a change.
Kwa maana Afrika tunahitaji mabadiliko.
And if that is even bigger,
Na kama pia hiyo ni kubwa,
how do we change Kenya?
tunaweza badilisha aje Kenya?
And you may say that also is bigger still.
Na unaweza sema pia Kenya ni kubwa sana.
How do we change our community?
Tunaweza badilisha aje jamii yetu?
You know, when we got independence some years back,
Wakati tulipopata uhuru miaka kadhaa iliyopita,
we thought the multi-party democracy will bring us deliverance.
tulidhania kwamba ile kuwa na vyama vingi italeta ukombozi.
And so there was a push for freedom, for independence.
Na kwa hivyo kulikuwa na msukumo tuweze kupata uhuru.
And even when some leaders became sit-tight leaders,
Na wengine ambapo hata walipokuwa viongozi wakubwa,
we raised opposition against them.
tukaweza kusimama na kupingana nao.
And we have multi-party democracy.
Na tuko na uhuru wa vyama vingi.
But do we have the breakthrough that we are looking for?
Je, tuna upenyo ambao tulitazamia kuwa nao?
How do you change the world?
Unaweza badilisha ulimwengu namna gani?
Is it by technology?
Je, ni kwa sababu ya ubunifu wa teknolojia?
We have all the technology we need.
Tuko na teknolojia yote tunayohitaji.
Even with the advent of AI,
Hata pia katika ubunifu wa AI.
if technology is the answer,
Je, teknolojia ndiyo suluhu?
we wouldn't be where we are today.
Hatungekuwa hapa tulipo leo.
How do we change the world?
Je, tunaweza badilisha ulimwengu namna gani?
There's no other way.
Hakuna njia ingine.
There's no any other way
Hakuna njia ingine yoyote
other than the way of Jesus.
isipokuwa ama ila tu njia ya Yesu,
And that is with the Word of God.
na hiyo ni kupitia neno la Mungu.
And that is the motivation why Jesus came to earth.
Na huo ndio msukumo, kwa ajili huo ndio ulimsukuma Kristo kutujia.
Because of our time, three lessons I want to bring out from this passage we've just read.
Kwa sababu ya masomo matatu ambayo ningependa kuwashirikisha leo.
Look at that verse 4 again.
Angalia mstari wa 4 tena,
The Bible says Jesus needed to go through Samaria.
ya kwamba naye Kristo ilimbidi kupita katikati ya Samaria.
Another translation says Jesus had to.
Tafsiri nyingine inasema Kristo ilimbidi.
That's telling me something about Jesus.
Hiyo inanizungumzia kuhusu Kristo,
Number one, Jesus was intentional.
ya kwamba Kristo alikuwa na kusudi.
Jesus was intentional.
Yesu alikuwa na kusudi.
You could say it is because of geography that Jesus needed to go through Samaria.
Ungesema labda ni kwa sababu ya jiografia kwamba Kristo ilimbidi apite Samaria,
But I think it is much more than that.
lakini naamini kwamba ni zaidi ya jiografia.
There was a divine mindset behind Jesus going through Samaria.
Kulikuwa na nia na mtazamo wa kiungu ambayo ilimpasa Kristo apitie Samaria.
Yes, the distance between Judea and Galilee, it could be shorter if you pass through Samaria.
Ni kweli safari ya kutoka Galilei mpaka Yudea ingekuwa rahisi ukipita Samaria.
But beyond that, Jesus had a mandate.
Lakini zaidi ya hiyo kulikuwa na kusudi lake kupitia Samaria.
For example, in John chapter 4, the same John chapter 4, verse 34,
Kwa mfano hiyo ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34,
John 4:34,
Yohana 4:34,
he said, "My food is to do the will of him who sent me and to finish his work."
akawaambia, chakula changu ndicho hiki, kutenda mapenzi ya yule aliyenituma.
My food,
Chakula changu,
my meal,
chakula changu ama kusudi la maisha yangu
my mandate is to do the will of God.
ni kufanya kazi ya Mungu.
It doesn't matter how I feel about it.
Haijalishi nahisi aje kuhusu hiyo.
It doesn't matter whether it is convenient for me or not.
Haijalishi kama ni ya wepesi ama ya rahisi kwangu ama la.
What gives me the greatest pleasure
Kile kinanipa furaha zaidi
is to do the will of God.
ni kufanya kazi ya Mungu.
Jesus was intentional.
Yesu alikuwa na kusudio.
He knew that in that community of Samaria,
Alijua kwamba katika ile jamii ya Samaria
there are Samaritan women
kuna wake wa Samaria, kuna waume wa Samaria,
and Samaritan men, men and women who are going through a lot in life.
wanaume na wanawake ambao wanapitia magumu katika maisha.
And Jesus knew if I could reach one person there,
Na Yesu akajua ningefikia mmoja,
I could bring about a change in this community.
ninaweza leta mgeuzo katika jamii hii.
So he went out of his way
Akaondoka katika tu hali yake ya kawaida
to pass through this city.
kupitia Samaria.
Friends, if we want to change our community,
Wapendwa, kama tungependa kubadilisha jamii zetu,
if you want to change our world,
kama tungependa kubadilisha ulimwengu tuliomo,
we need to do more than we are doing right now.
tunastahili kufanya zaidi ya yale tunayofanya.
We need to be more intentional.
Tunahitaji kuwa na kusudio na kutaka msukumo mwenyewe.
We cannot leave it to chances.
Hatuwezi ruhusu tu iwe ni ya kubahatisha.
Every day of our life,
Kila siku ya maisha yetu tunapoamka,
as you wake up, we need to have that mindset.
tunapaswa kuwa na hiyo nia.
It doesn't matter where you go
Haijalishi ni wapi unaenda
or how you get there.
ama namna yako kufika pale.
We need to have a mindset that says, I want to reach somebody today.
Lazima niwe na kusudi la kuamua kwamba ningependa kumfikia mtu siku ya leo.
Everyone that you come across every day,
Kila mtu ambaye unakutana naye kila siku,
you shouldn't leave them without sharing about Christ with them.
Haupaswi kumwacha bila kumshirikisha Kristo.
That is the way we need to be today.
Hivyo ndivyo twapaswa kuwa siku ya leo.
I mean, when I newly became a Christian,
Wakati aliokoka
as a young man, young boy,
akiwa kijana barubaru,
we were so much on fire for God.
walikuwa na msukumo sana wa uinjilisti kwa Mungu.
We never left the house without some tract in our pocket.
Hawangeondoka kwa nyumba bila kuwa na vijitabu vile vya kuhubiri
And with the Gideon's New Testament, that small tiny thing in our back pocket.
na ile Biblia ndogo ile ya Gideon kwa mfuko wake wa nyuma.
We had that mindset that wherever we go,
Walikuwa na hiyo utayari ya kwamba popote wanapoenda lazima washirikishe injili, watu injili.
we must preach the gospel. Whether in the matatu or on the road,
Wawe wako kwa matatu ama wako barabarani.
it became a necessity upon us.
Ikakuwa ni ile hali ya ulazima ndani yao.
And that is what Apostle Paul said in 1 Corinthians chapter 9.
Na hiyo ndiyo Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9.
1 Corinthians 9 verse 16.
Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 9 mstari wa 16.
He said, for if I preach the gospel,
Inasema ya kwamba ninapohubiri injili,
I have nothing to boast of.
maana nijapokuwa nahubiri injili,
Look at this. He said, for necessity.
kwa maana ulazima umewekwa juu yangu, au nimewekewa sharti.
Necessity
Nimewekewa sharti,
is laid upon me.
imetiwa juu yangu.
Necessity is laid upon me.
Nimewekewa sharti kuihubiri injili.
And to even make it worse,
Na pia kuongeza, pia kufanya iwe nzito zaidi.
he said, yes,
Tena
woe is me if I do not preach the gospel.
ole wangu nisipohubiri injili.
Why would Paul be so intense about the gospel?
Kwa nini Paulo awe na ile ulazima sana na uzito na mzigo wa injili sana?
Why would he put himself under a curse
Kwa nini ajiweke chini ya laana
that if I don't preach the gospel,
ya kwamba asiposhirikisha injili, ya kwamba ole wake?
woe is me? Because he knew the power of the gospel.
Maana alijua nguvu ya injili.
He knew the power of the gospel.
Alijua nguvu ya injili.
Friends, the reason why we take this business of the gospel very lightly
Wapendwa, kwa nini wakati mwingine tunapuuzilia injili?
is because we don't know how powerful the gospel is.
Ni kwa sababu hatuna ile ufahamu ya kujua nguvu injili iliyo nayo.
If I give you 1 million shillings today,
Nikikupa leo shilingi milioni 1,
it's a matter of a month.
ni mambo tu labda ya muda ya mwezi mmoja utakuwa umemaliza.
You will finish it. There's nothing material or physical that I give to you that you will not finish.
Hakuna kitu ya kimsingi ninaweza kupa ya kushika ambayo haitaisha.
In fact, the more money I give you, the more problem I create for you.
Ya kwamba hata pia pesa, wingi wa pesa ile nakupa pia ndio wingi wa mashida.
The best gift you can give to anybody
Jambo, zawadi bora zaidi unayoweza kumpa mtu
is nothing but the gospel of Jesus.
hamna ingine ila injili ya Kristo.
Look at Romans chapter 1 verse 16.
Angalia Warumi sura yake ni ya kwanza mstari wa 16.
Romans chapter 1 verse 16.
Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 16.
The same Paul.
Yule Paulo anasema hivi:
Look at what he said. He said, for I am not ashamed of the gospel of Christ.
kwa maana sionei haya injili,
I am not ashamed of the gospel of Christ.
sionei haya injili ya Yesu Kristo,
For it is the power of God to salvation
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
for everyone who believes.
kwa kila aaminie,
For the Jews first and also for the Greek.
kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
The gospel is the power of God.
Injili ni uweza wa Mungu.
I look at the Greek New Testament of this verse.
Ukiangalia tafsiri ya Wagiriki ya Uyunani ya sehemu hii tumesoma,
That word translated power is dunamis in English.
hiyo lile neno limetafsiriwa kama uweza Ni hiyo dunamis.
Another word for it. Dunamo in Greek.
Hiyo ambayo inamaanisha dunamo, inasema dunamo.
It is a big power, if I may put it that way.
Ni nguvu kubwa kama ya kulipuka.
It is huge power.
Ni nguvu mingi.
It's a power that can change and transform any life.
Ni nguvu ambayo inaweza badilisha na kuleta ugeuzi kwa kila maisha.
That is what we have in the gospel of Jesus.
Hiyo nguvu na nguvu namna hiyo ndiyo tulio naye katika Injili ya Kristo.
The gospel is the power of God
Injili ndiyo nguvu ya Mungu
to change any life.
kubadilisha maisha yote.
If you realize that,
Unapogundua hilo,
we will be more intentional about sharing the gospel.
tutaweza kuwa na msukumo ulio na kusudi kushirikisha neno.
When I'm meeting somebody for the first time,
Unapokutana na mtu mara ya kwanza,
the thought going on in my head
ya wazo linalonipata katika lililo mawazoni yangu
is, how do I present the gospel to this person?
ni je, nitamshirikisha aje Injili?
Which method am I going to use?
Ni njia ipi nitatumia?
How do I approach him or her?
Nitaweza kumkaribia ama kumwanzia hiyo mahubiri yake?
Whether I'm flying in the plane
Ama niko kwa ndege,
or I'm going in the bus,
niko kwa gari, nasafiri kwa basi.
the only thought that is going on in my head is, how do I present the gospel to this fellow?
Wazo nililo nalo ni nitamshirikisha aje huyu mpendwa Injili,
Jesus, number one, is intentional
ya kwamba Kristo anakusudia,
because he knew the power of the gospel.
maana alijua nguvu na uweza wa Injili.
Can I ask you this morning,
Naomba nikuulize asubuhi ya leo,
are you intentional about the gospel?
je, una msukumo wa kikusudi kwa kuhusu Injili?
Are you prepared with the gospel every day?
Je, uko na utayari wa Injili kila wakati?
Do you desire lives to be changed?
Unatamani kuona maisha ikibadilika?
Then we need to go the way of Jesus.
Tunapaswa kufuata nyayo za Kristo.
Jesus had to go out of his way.
Kristo aliondoka katika ukawaida ule aliokuwa nao.
If you have read this whole passage,
Kama umesoma hiyo aya sura yote,
Jesus was tired.
Kristo alikuwa amechoka.
Jesus was hungry.
Kristo alikuwa na njaa.
The disciples had gone to the town to look for food.
Wanafunzi walikuwa wameenda mjini kununua chakula,
But he had to do this
lakini ilimlazimu ama alikusudia kufanya hili.
against his own personal comfort.
Akaondoka katika ile tu starehe zake.
Friends, we need to be more intentional about the gospel of Jesus.
Lazima tuwe na kusudio hasa kwa sababu ya Injili.
And the second thing I see about Jesus in this passage,
Jambo la pili, funzo la pili tunaweza ona kuhusu Yesu hapa.
Jesus was not just intentional.
Yesu hakuwa tu na kwa kukusudia tu.
Look at that text again, John chapter 4,
Angalia pia hiyo sehemu ambayo tumesoma, Yohana sura ya 4.
verse 7.
Mstari wake ni wa 7.
A woman of Samaria came to draw water.
Ule mke Msamaria akaja kuteka maji.
Jesus said to her,
Yesu akamwambia,
"Give me a drink.
nipe maji,
Give me a drink."
nipe maji ninywe.
So Jesus was intentional.
Ya kwamba Kristo alikuwa anakusudia
Jesus was personal.
na pia alikuwa na ile hali ya kuwa binafsi.
He wanted to connect with this woman.
Alitaka kujuana na yeye kwa karibu.
Even though there's a huge barrier between the two of them.
Ndiyo, kuna jambo kubwa ambalo lingewagawanya.
There was a social barrier.
Kulikuwa na ile hali ya kwamba hawakuwa wanatengamana kwa pamoja, Wayahudi na Wasamaria.
Jesus was a man.
Ya kwamba na pia Kristo alikuwa mwanaume, huyu alikuwa mwanamke.
This was a woman. There was a religious barrier.
Pia kulikuwa na mipaka ya kidini.
There was a tribal barrier, ethnic.
Pia kulikuwa na mipaka ya kikabila.
And Jesus was going to pull down all these barriers.
Na sasa Kristo alikuwa anaondoa hiyo mipaka yote.
Jesus would not let anything stand on the way.
Kristo hata ruhusu chochote kisimame kati yake na kufikia yule mama.
He became personal.
Akaweza kumkaribia zaidi.
He said, I need to connect with this woman.
Akakusudia kwamba ningependa niweze kumkaribia huyu na kumjua zaidi.
Friends, If we want to win the world,
Wapendwa, kama tungependa kubadilisha na kufikia ulimwengu kwa Kristo,
the world cannot be won from a distance.
ulimwengu hauwezi hubiriwa ukiwa mbali.
And that is the approach we go at Share World Global.
Na hiyo ndio mtazamo ama njia ama mbinu ambayo Share World Global wanapitia.
Thank God for mass crusades.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mikutano mikubwa ya injili ya nje.
Thank God for the ministry of this great man is gone to heaven now, Reinhard Bonnke.
Tunashukuru kwa sababu ya huduma ya the late Reinhard Bonnke ambaye alikuwa na mikutano ya nje mingi.
How many of you remember Bonnke?
Na wangapi wangemkumbuka Bonnke?
Thank God for the evangelist.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wainjilisti,
And through their ministry,
na kupitia hiyo huduma yao
we have seen many confess Jesus as Lord.
tumeshuhudia wengi wakimkiri Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yao.
But how many of them really?
Lakini ni wangapi kweli?
How many of them really are saved genuinely?
Ni wangapi kweli wameokoka kihalisia kwa ukweli?
We've been on the street all week.
Tumekuwa hapa mashinani wiki mzima.
Everybody is saved.
Kila mtu anasema ameokoka.
In Kenya here.
Hapa Kenya kila mtu ameokoka.
Everybody is saved.
Kila mtu ameokoka.
We should just go home the first day we landed.
Labda wangerudi tu ile siku walitua.
But how many are really saved?
Ni wangapi kweli wameokoka kwa kweli?
Thank God for mass crusades.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya mikutano ya injili ya nje.
But if we want to see real transformation,
Lakini kama tungependa kuona mageuzi na mabadiliko kamili,
we need to go personal.
tunapaswa kuwa na ile ubinafsi.
We need to get personal.
Tunapaswa kuwa kunashirikiana na yule mtu kwa karibu.
Mass crusade brought us to where we are today.
Mikutano ya injili imetufikisha hapa mahali tuko.
It gave us, in quote, a false hope that we are all saved.
Ilitupa matumaini ambayo tunaweza sema ni ya kiongo ya kwamba tumeokoka wote.
If we are all saved, Africa should not be like this today.
Kama kweli wote tumeokoka, Afrika hatupaswi kuwa vile tulivyo.
Wherever the gospel has gone out to,
Kila mahali ambapo injili imefika, kumekuwa na mabadiliko, kumekuwa na mgeuko,
there has been changes. There has been transformation. Not just physically, even economically.
sio kimwili tu, pia hata kiuchumi.
South Korea is one of the amazing stories of missions.
Korea Kusini ni mojawapo wa shuhuda wa injilisti na mission.
South Korea is in the same state we are in at independence.
Na kwamba South Korea walipata pia uhuru almost kama wakati kama ule ambao tulipata uhuru.
But today, South Korea is among the G7.
Na lakini leo
Or is it G20 or no, sorry, G20?
Korea Kusini ni mojawapo wa zile taifa zilizo na nguvu sana na zimeendelea ulimwenguni.
The highly industrialized nations in the world.
Ni mojawapo wa taifa ambalo imesonga sana kimaendeleo.
Why is African story different?
Kwa nini historia ya Afrika ni tofauti?
Why are we so big in noise
Kwa nini kweli tuko wengi na kubwa lakini hatujafaulu?
and very feeble in impact?
Na pia tuko wanyonge sana katika kuleta mageuzi.
Friends, if we want to see real change,
Marafiki zangu, kama tungependa kushuhudia mabadiliko kamili ya kweli,
we need to be personal.
tunapaswa kuwa ya kwamba tuko na ile urafiki wa dhati wa karibu.
Because when we became personal with those people we met on the street,
Kwa maana tukikaribiana, tukijuana, tukiwa na huyo binafsi na huyo mtu ambao tumekutana naye pale njiani,
we discover they are not saved.
ya kwamba tunatambua kwamba hawajaokoka,
And they themselves discover that they are not saved.
na wao wenyewe wanatambua kwamba pia wao hawajaokoka.
We cannot change people from a distance.
Hatuwezi wabadilisha watu tukiwa mbali na wao.
We got to connect personally with them.
Lazima tuweze kuwa marafiki na kuafikiana nao.
And whichever way we need to do it,
Na njia yoyote itabidi tutumie,
we need to make it happen.
lazima tuifanye ifanyike, itimie.
We need to connect with people.
Lazima tuweze kukaribia na kuwakuta hawa watu.
Jesus found a common ground with this woman.
Kristo aliweza kutafuta mahali wanaoweza kupatana na ule mwanamke Msamaria.
He said, give me water.
Akamuomba, nipe maji ninywe.
Jesus was going somewhere.
Yesu alikuwa anaelekea mahali.
He had something in mind to do.
Alikuwa na Jambo katika mawazo yake ya kufanya.
So he was trying to build a bridge.
Alikuwa anaanza kutengeneza daraja mahali watakutania.
And I'm sure Dr. Mugo has taught you the Shearward evangelism model.
Nashukuru kwa sababu naamini Daktari Mugo ametufunza hiyo njia ya uinjilisti ya Share World Global.
We talk about four talks.
Tunasema ya kwamba ile mazungumzo manne, mazungumzo manne.
Four talks. We talk about small talk.
Tunaongea kuhusu ile utangulizi tu wa mfupi
When we want to connect with people.
ambayo tungependa tuweze kuwa na kupatana na yule mtu.
Small talk.
Hiyo ni kuzungumza tu mambo ya juu kidogo.
How are you doing?
Unaendeleaje?
How is life going?
Maisha iko namna gani?
And then we talk about personal talk.
Alafu sasa tunafikia ile hali ya kuongea maisha ya kibinafsi ya yule mtu.
So because we want to be personal,
Maana tungependa tuweze kuwa na uhusiano na yule mtu.
we ask them about their family,
Tunawauliza, je, familia yenu iko namna gani?
about what they do for job, for work.
Je, ni nini kazi wanafanya, kazi ya aina gani?
Personal talk.
Ile ya mazungumzo ya kibinafsi.
And then we talk about spiritual talk.
Alafu tunazungumza sasa maongeo ya kiroho.
We shift the discussion
Tunahama sasa kutoka ubinafsi tunaingia kiroho.
because we are trying to get them somewhere.
Kwa maana tunawaelekeza wafike mahali.
So we shift to spiritual talk.
Tunaweza kuhama, tunaingia katika maongeo ya kiroho.
What do you believe?
Je, unaamini nini?
What do you practice?
Je, wewe tabia yako unafanya nini?
And then eventually,
Alafu sasa tuna hatimaye
we get to the gospel talk.
tunafikia sasa kuwashirikisha Injili.
Because we want to present the gospel.
Kwa maana tungependa kuwashirikisha Injili.
Friends, Jesus was intentional
Marafiki zangu, Kristo alikuwa na kusudi
and Jesus was personal.
na pia alikuwa na ile hali ya kuwa rafiki wa karibu.
And then finally,
Na sasa ya mwisho,
look at the same text, John chapter 4,
Yohana sura ya 4 mstari wa 10.
verse 10. Jesus answered and said to her,
Yesu akamjibu akamwambia,
if you knew the gift of God,
kama ungalijua karama ya Mungu,
and who it is who says to you, give me a drink,
naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe,
you would have asked him and he would have given you living water.
ungelimuomba yeye na naye angekupa maji yaliyo hai.
So Jesus was intentional.
Yesu alikuwa na kusudi.
Jesus was personal.
Yesu alikuwa pia na binafsi, kwa kile kukaribia mtu binafsi,
But Jesus was also missional.
na pia alikuwa na umishonari.
He was a man on a mission.
Alikuwa mtu aliyekuwa na lengo.
He was missional.
Alikuwa na lengo.
He was missional
Alikuwa na lengo.
because he knew.
Kwa sababu
He knew the woman so well.
alimjua yule mwanamke Msamaria vyema.
He knew, yes, you are thirsty. That's why you came to the well.
Alijua kwamba ndio ako na kiu na ndio sababu alikuja pale kwa kisimani kuteka maji.
But you need something better.
Lakini unahitaji kitu kilicho bora kuliko yale maji.
You need something more lasting.
Unahitaji kitu kitakachodumu kuliko yale maji.
This water will finish.
Haya maji yataisha.
You will come back looking for water again.
Utarudi tena kuteka mengine.
But there's another water,
Lakini kuna maji mengine, maji yaliyo hai.
the living water. If you get that, it becomes in you
Ukipata yale, inakuwa ndani yako chemichemi, chemichemi ya uzima.
a living well. A living well. So you become self-nourished.
Kwa hivyo unakuwa na ile hali ya kwamba wewe una ile chanzo chenyewe kinachobubujika.
You become self-sustaining.
Unaweza kupata kwamba unaweza kuwa na ile chanzo kinachokudumisha.
Because this well will be in you.
Kwa maana kisima hiki kitakuwa ndani yako.
Friends, that is what we need to present to people.
Marafiki, hiyo ndio injili tunapaswa kushirikisha watu.
We have put so much hope on men and women of God.
Tumeweka matumaini yetu sana kwa waume na wake wa Mungu, watendakazi wa Mungu.
But friends, men and women of God, they are limited.
Lakini watumishi wa Mungu wako na kiasi fulani.
I don't know if Bishop can give each one of us 10,000 or 20,000 shillings.
Sijui kama askofu anaweza guzo apatie kila mmoja wetu 10,000 10,000.
I know he's a millionaire.
Najua ndio yeye ni milionea.
Men and women of God are limited.
Wanadamu ama watumishi wa Mungu wako na upungufu.
If we can present people to Jesus,
Kama tunaweza washirikisha watu kuwalete kwa Kristo,
give them the real Jesus,
kuwampa Yesu hasili, Yesu wa kweli,
their story will change.
maisha yao itabadilika.
Their lives will change.
Maisha yao itabadilika.
Let me return back to the lady we met on the street here.
Wacha turejelee yule dada tuliyepatana naye pale tukihubiri.
She was so despondent,
Alikuwa kwamba amekata tamaa kabisa.
so frustrated.
Alikuwa amevunjika moyo kabisa.
I think a year or a couple of years ago,
Miaka kadhaa iliyopita
somebody came,
mtu mmoja alimtembelea,
scammed her in her M-Pesa business,
akamkona, akamaliza float yote na stock yote ya M-Pesa, akachukua pesa zake zote.
took away all her money, and she was so angry at God.
Alikuwa amemkasirikia Mungu sana.
God, why would you allow this fellow to scam me?
Mungu, kwa nini uliruhusu huyu mtu aje anikon, aninyang'anye mali yangu?
Why would you allow this to happen to me?
Kwa nini uliruhusu hii ili tukio linipate?
She was so mad at God.
Alikuwa amemkasirikia Mungu sana.
She didn't want to have anything to do with God again.
Hakutaka kuwa na uhusiano wote na Mungu tena.
But we presented the living water to her.
Lakini tukamshirikisha maji yaliyo hai.
She took a drink.
Akaweza kuyanywa yale maji.
And as her life changed immediately.
Na maisha yake ikabadilika.
Just like Jesus said,
Kama Yesu vile alivyosema, kuna maji yaliyo hai.
there's a living water. When people get to drink it,
Wakati watu wanaweza kunywa yale maji,
oh, it quenches thirst.
inamaliza, inakata kiu chao.
It relieves from stress of life.
Inaweza kuinua na kukomboa kutoka kwa shida, msongamano wa maisha.
Friends, we've got something.
Tuko na
Something that the world is looking for.
kitu ambacho ulimwengu unatafuta.
They just don't know it.
Ni vile tu hawakijui, ni kile wanahitaji, lakini hawakijui.
It is what they need. But they don't know it. So you and I need to go out there
Wewe na mimi twapaswa kutoka pale nje na kuwashirikisha kuhusu hili,
and tell them about it. That there is a living water
ya kwamba kuna maji yaliyo hai,
that can put an end
ya kwamba yanaweza kuwa suluhu
to all the pressures of life.
ya mambo yote na msongamano wote wa maisha walio naye.
Amen.
Amina.
Let me jump to the end of this story.
Wacha tuweze kuruka tufike hatima ya hadithi hii.
The same John chapter 4.
Yohana sura ya 4
Look at verse 29, 28, 29.
mstari wa 28 29.
When this woman got touched,
Wakati yule mama aliweza kuguzwa,
the woman then left her water pot.
basi yule mwanamke akaacha mtungi wake.
She left her water pot.
Aliacha mtungi wake.
She forgot what she came to the well for.
Akasahau alikuja kuchota kufanya nini pale kisimani.
She left her water pot,
Akaacha mtungi wake pale.
went away into the city,
Akakimbia mjini.
and said to the man,
Na akaenda akawaambia
the same man that have messed up her life,
wale watu ambao, wale wanaume ambao wamemchafulia maisha,
the same man that have wrecked her life.
wale wanaume ambao wameweza kurudisha maisha yake nyuma.
She went back to the city, said to the man, come see a man
Akawaambia, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote,
who told me all things that I ever did.
aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Could this be the Christ?
Je, hamkini huyu kweli ndiye Kristo?
Then they went out of the city and came to Jesus.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
If you can touch somebody,
Ukiguza mtu,
if you can present the real Jesus to somebody,
kama unaweza mshirikisha mtu kweli Kristo wa kweli,
it can set them on fire for life.
inaweza kuwasha moto ndani yao kwa maisha.
If you can give people the real Jesus,
Kama utawapa watu Kristo wa kweli,
It can change their life,
Inaweza badilisha maisha yao
and it can change a whole community.
na inaweza badilisha jamii yote.
I close with verse 39.
Namalizia na sura aya ya 39.
The same John chapter 4,
Hiyo hiyo ya huyo Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 39.
verse 39. And many of the Samaritans of the city believed in Jesus
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini
because of the word of the woman who testified,
kwa sababu ya neno ya yule mwanamke aliyeshuhudia
"He told me all that I ever did."
kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
So when the Samaritans had come to him,
Kwa hivyo wakati wa Samaria walimjia,
they urged him to stay with them.
wakamuomba aishi pamoja na wao siku mbili.
And Jesus stayed there 2 days.
Naye akakaa huko siku mbili.
This is the last one.
Ndio mstari wa mwisho.
And many more believed
Watu wengi zaidi wakaamini
because of Jesus' own word.
kwa sababu ya neno lake.
How do you change a community?
Tunaweza badilisha jamii namna gani?
Thank God for charities.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya misaada.
Thank God for boreholes.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya visima.
Thank God for free meals.
Tunashukuru Mungu kwa sababu kwa vyakula vya bure.
Thank God for education.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya masomo.
But friends, if we really want to make a change
Wapendwa, kama tungependa kuleta mabadiliko katika jamii, katika ulimwengu wetu,
in the community, in our world, we need to give people Jesus.
tunapaswa kushirikisha watu Kristo.
And that is what we are committed to doing at Share World Global.
Na hilo ndiyo shabaha ya Share World Global.
Because we believe this is it.
Kwa maana tunaamini hii ndiyo njia.
There's no other way.
Hakuna njia nyingine
To make a change, this is it.
kuleta mabadiliko. Hii ndiyo njia.
The gospel is the power of God to salvation.
Injili ndiyo uweza wa Mungu kwa wokovu, uletao wokovu.
We are ready to come alongside you.
Tuko tayari kuweza kushikana na kujumliana na wewe.
If you are willing to do it,
Kama uko tayari,
we are ready to support you.
na sisi tuko tayari kukusupport.
We are ready to come along.
Tuko tayari kutembea kwa pamoja nawe.
But friends, we need to do more than we are doing.
Lakini lazima tufanye zaidi ya yale tunafanya.
Let us pray.
Naomba tuombe.
Oh, Father, we thank you.
Mungu Baba, tunakushukuru.
I'll take that song again. I will take that song again.
Nitaimba huo wimbo tena.
In the English, it says, "You are the mighty God, able to do all things.
Praise and worship. Kwa Kizungu inasema wewe ndiye Mungu.
There is no other God like you." Can we sing it, choir?
You are the mighty God.
Able to do all things.
There is none
Other God
like you.
You are the man. You are the mighty Yes, Lord.
God.
Able to do all things. There is no other God like you. You are the mighty God, able to do
all things. There is no other God like you.
no other Wewe ni
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Can do all things. But he wants to do all things through you and I.
Mungu anataka kufanya hayo yote kukupitia wewe nami.
If you are here this morning or afternoon,
Kama uko hapa mchana wa leo,
you want to commit afresh to this gospel,
ungependa kujipeana upya kwa injili hii,
I would like to join my faith with yours.
ningependa tuweze kuunganisha imani yetu na yako.
I would like to pray with you
Ningependa niombe nawe
that the same fire in us
ya kwamba hii moto na furaha iliyo ndani yetu
that is making us to do all that we are doing,
ambayo inafanya tufanye yale tunayofanya,
to spend and be spent for this gospel,
kutumia rasilimali zetu na pesa zetu kwa ajili ya injili hii,
that we cannot be quiet when there are still souls not yet saved.
ya kwamba hatuwezi nyamaza kama bado kuna nafsi ambazo hazijafikiwa.
If you want this same fire
Kama ungependa kupata msukumo huu
that was in Apostle Paul,
ambao ulikuwa pia kwa Mtume Paulo,
that made him to say, woe is me
ambayo ilifanya aseme ole wangu
if I preach not the gospel.
kama sitahubiri injili.
We can pray together this afternoon.
Tunaweza omba na wewe mchana wa leo,
And the Lord can release fresh fire
na Bwana ataachilia moto mpya katika mifupa yako, katika moyo wako,
in your bones, in your heart, such that even if you want to be quiet,
kwamba hata kama ungependa kunyamaza hauwezi.
you cannot. You become restless.
Unakuwa hautulii, hauna amani.
Jeremiah said, even if I want to be silent,
Yeremia anasema hata kama ningependa kuwa kimya singeweza,
he said, I couldn't, because his word was like fire in my bones.
kwa sababu neno lake lilikuwa kama moto katika mifupa yangu.
If you are here this afternoon,
Kama uko hapa pamoja nasi mchana wa leo, ungependa kupata moto huu mpya
you want this fresh fire of evangelism
ya kuweza kushirikisha watu injili, iweze kuweza kukujaa ndani ya moyo wako.
to consume your heart. Can I see your hand up?
Ningependa kuona mkono wako.
Can I see your hand up all over this place?
Ningependa kuona mkono wako. Tuinue mikono yetu.
Those of you lifting up your hands, can you stand up? Let's pray together.
Wale ambao tumeinua mikono yetu, ningeomba tusimame ili tuombe pamoja.
If you lift up your hand, can you stand up? Let's pray together.
Kama umeinua mkono wako, naomba tusimame.
If anybody wants to join these people,
Kama kuna yeyote ambaye angependa kuungana na hawa ambao wamesimama, unataka kusema Bwana,
you want to say, Lord, I want to be on fire for you.
nataka nijawe na moto wa kushirikisha watu.
I want to carry the gospel with me.
Napenda kubeba injili nami popote niendapo.
I want to be bold and courageous about the gospel.
Napenda niwe na ujasiri kwa ajili ya injili.
I want to tell others about Jesus.
Nataka kuambia wengine kumuhusu Yesu.
Oh, Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, see everyone standing in your presence this morning.
Baba, ona wale wote ambao wamesimama katika uwepo wako siku ya leo.
Lord, I pray the same fire
Bwana, naomba huo moto kama huo ambao ulikuwa umemjaa Kristo, na kwamba ulikuwa kwa Paulo,
that was in Jesus, that was in Paul, that was in the men and women of old,
ambao kulikuwa na wale waliotutangulia wa imani,
that they were ready to lay down their lives for the sake of the gospel.
ambao walikuwa tayari kuacha maisha yao kwa ajili ya injili,
That propelled them to go everywhere.
ya kwamba iliwasukuma waende kwa kila maeneo.
That same fire,
Naomba moto kama huo wacha itujie upya
let it come afresh upon everyone standing here this moment.
kila mmoja wetu aliyesimama,
Baptize us afresh with fresh fire
tubatize upya kwa moto na moto mpya wa uinjilisti, ya kwamba tutaihubiri injili kwa jina la Yesu.
of evangelism, of soul winning, of preaching the gospel in the name of Jesus. Create in each one of us
Naomba umba ndani yetu njaa,
a hunger, a desire,
kutamani, kiu ambayo haiwezi katwa.
a thirst that cannot be quenched, to be restless
Hatutakutulia
until we get everyone saved.
mpaka tuweze kufikia wote.
Father, do this for us.
Baba, tufanyie haya.
Blessed be your name.
Jina lako libarikiwe.
Thank you for this church that has received us today.
Asante kwa kanisa hili limetupokea.
Oh, we speak blessing over this church.
Tunanena baraka juu ya kanisa hili.
We bless the man of God.
Tunambariki askofu.
We bless his wife.
Tunabariki pia mke mama.
We bless his family.
Tunabariki familia yake.
That you will take them from glory to glory.
Ya kwamba utawainua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
Oh, that you will enlarge their coast.
Ya kwamba utaweza kuwapanua na kuongeza.
That very soon
Ya kwamba hivi karibuni
we'll be doing multiple services on a Sunday morning.
tutakuwa tunafanya ibada zaidi ya moja kila Jumapili.
Because of people coming to know Jesus as Lord and Savior.
Kwa sababu ya watu wanakuja kumjua Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yao.
Oh, Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Blessed be your name.
Jina lako libarikiwe.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Can you give Jesus a hand?
Amen.